Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tunaendelea kuzingatia kwenye Surat Fatir na tumemaliza kwenye aya 43 ya sura hii, katika aya inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, istikbaran fil ardi wa makra sayyi wa la yahiqu al makru sayyi illa bi ahlihi fahal yanzuruna illa sunnata al awwalin walan tajida li sunnati llahi tabdila walan tajida li sunnati llahi tahwila. Hii ndio aya ambayo tumemalizia kwenye darasa iliyopita, na tukaona vipi wakufari wanafanya kiburi katika ardhi na njama mbalimbali za kuzuia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini makrosei zote zinarejea kwa wale wanazofanya wenyewe, sababu ni batil. Kwa hivyo ujanja unawarejea wao wenyewe, tija yake zinarejea wao wenyewe. Kwa hivyo wanajikuta wao ndio waliokhasirika. Sawa, ikawa wanafanya wao kedi, wanafanya ujanja, basi unarejea wenyewe. Kwa hivyo wanapata yale matunda yao nini, kedi zao, matunda yake walikuwa wakiyataka wafike wengine, ni anarejea kwao. Sawa, kwa maana tunasema katika lugha ya kawaida tunasema wanakuanga kwa upeni. Sawa, ni watu wanajihangaisha, wewe unajaribu kutaka kuharibu kitu, lakini wewe ndio unaokhasirika. Kwa hiyo ndio hali ya makufari. Sasa wasubiri yale waliofika wenzao nyuma huko, wasubiri na wao wafike yale yale. Sawa jamaa, wasubiri. Na tunaona kwamba suna hii ndio suna ya kanuni za kimaumbile, suna al-haya, kwamba ubaya unarejea kwa wabaya. Sawa jamaa. Alafu na watu waovu maana yake ni kuangamia tu, ndio mwisho wao kuangamia. Na hizi ndio kanuni za kimaisha, wala tajida li sunnati llahi tabdila wala tajida li sunnati llahi tahwila. Sawa. Na ukizama umma zote zilizopita zikawa zimefanya takaburu katika ardhi, zimeangamizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwisho wake naangamizwa. Watu wa Thamud, watu wa nani, Ad waliopita, Firauni, wametamba sana katika ardhi. Umma zilizopita nyingine hizo kina Roman Empire sio na nini, wote wametamba katika ardhi, la mwisho wamefanya nini? Wameanguka kama hawapo. Ureno na wengine walikuwa wao mbele katika kupiga vita Waislamu na nini, na Spain hizo mwisho wamefanya nini? Wao wamekuwa ndio waduchu katika dunia, au sio? Leo dunia ya Ulaya katika nchi ambazo zilikuwa taabani ni Ureno, Portugal, au sio? Na Spain ndio nchi ambazo sasa hivi ndio ziko taabani katika Ulaya. Nchi maskini Ulaya ni hizo. Athena, Ugiriki ndio nchi ndio ilikuwa nini? Baki Ugiriki na mameli, lakini wenyewe sasa ziko hazina zile hadhi kama zilivyokuwa wakati huo. Kwa sababu dunia inavyokwenda, lan tajida li sunnati llahi tabdila wala tajida li sunnati llahi tahwila. Na ndio tunaona sasa hivi vile vile Persia, Fursi walivyokuwa wanatamba katika dunia, wako wapi?
Sawa. Kwa hivyo al-aqiba, mwisho mwema ni kwa Waislamu daima, muttaqina. Al-aqibatu lilmuttaqina, al-aqibatu littaqwa. Wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio wana nafasi katika dunia. Sawa. Lakini nafasi hii tumesema lazima iambatane na nini? Ambatane na bidii, kuchukua asbabu za kutafuta kupata nafasi. Hauji Allah kupeni ushindi, mmekaa juu ya viti, unakunywa kahawa na chai na tangawizi, alafu mkaletewa ushindi. Lazima kuwe na nini? Lazima kuwe na bidii ya hali ya juu kabisa. Na bidii kubwa ya mwanzo ni umma kurejea katika taaluma. Tufahamu jamaa, umma kurejea kwenye nini? Taaluma, kwa maana watu kusoma elimu. Elimu ndio mwanzo. Ndio maana sisi tunasema zote kwamba umma wetu ni umma wa ikra. Umma wetu sisi wa Kiislamu ni umma wa nini? Wa ikra. Tanguliza elimu. Amri ya mwanzo kabisa ya Nabii sallallahu alaihi wasallam kuteremka wahi kaambwa nini? Kaambwa ikra, soma kwa jina la Mola wako, Mola aliyeumba. Soma kwa jina la Mola wako aliokuwa karimu, aliyefundisha watu kwa kupitia nini? Kupitia kalamu, au kwa kazi ya kalamu. Na haijafanyika umma katika kazi, yani katika wakati wetu sisi Waislamu wamevunja kalamu zao, wamekata kalamu zao, hazifanyi kazi vizuri. Hatuna kusoma ile ambayo inatakiwa. Sawa, tunapitia kuvunja ule nini tu kwamba sijui kusoma, lakini bado sio ile daraja ya kusoma watu ambao ikafikia vizuri. Ndio maana utakuta nchi zetu zinashindwa, nchi za Kiislamu zimeshindwa katika vipengele mbalimbali muhimu vya kijamii. Tunashindwa. Tunashindwa kiaskari, tunashindwa kiuchumi, tunashindwa katika fikra vile vile, kifikra, kisiasa katika ulimwengu wa Kiislamu tuna nini? Tunashindwa, hatutoi vitu ambavyo vinahitajika katika jamii. Sawa, hatuna mchango katika ulimwengu huu. Tunatarajia kila kitu, tunatarajia cha kupokea. Sasa iko wewe msomi huyu mwenye kupokea tu daima, lakini unakuwa wewe mwenye nini? Mwenye kutoa. Sasa watu wengi tunahururika, tunajiona kama ni mambo ambayo tunasoma kwa sababu tunakaa katika durusu, tunakaa pale nasikiliza mashaikh na nini. La, ile ni kijisehemu cha kupata maarifa. Kusoma ni watu kutoka na vitu vikubwa vinavyohitajika katika, kama walikuwa wamepita watu wa nyuma, kina Shafi, kina nani, kina Malik, kina Hanbal na wengine chungu nzima, kina Auza'i, kina Sufyan Thauri. Sawa, kutoka na vitu vikubwa vikubwa ambavyo umma umevihitajia, kina Ibn Kathir au kina nani walipita, kina Ghazali, Ibn Taymiyyah, kina wengine mashekhe wakubwa kubwa walikuwa wamepita, wametoa vitu ambavyo umma vime nini, turathi ile umma imefaidika nazo katika kila majalati, katika mambo chungu nzima. Sasa ile ndo taaluma. Sawa. Sasa wewe ukitaka kujua kwamba watu Waislamu hawana ufahamu wa mambo, angalia matokeo katika yanayotokea katika jamii zao, wanakuwaje katika matokeo yale. Hawawezi watu wengine hata kuhakiki matokeo yanayotokezea. Sawa.
Hatuwezi na tukisema matukio makubwa makubwa katika nchi zetu, nchi za Kiislamu tu nzima, mabadiliko leo na kila siku. Kuna mtu anaweza kusema kitu na mtu anaweza kaandika kitu, atakayeandika basi ataandika kwa ile kwamba labda yuko katika uongozi, anataka ile kutengeneza nini, kubakisha ile status yake, nafasi yake, lakini si kuandika watu wakaweza kuhakiki jambo hili liko nini limetokezea hivi. Sawa. Mfano tutazame mfano miduchu tu katika jamii zetu, pengine imejengwa, tuseme imejengwa jumba kubwa, serikali pengine imejenga jumba kubwa kabisa, gharama chungu nzima, lakini baada likaonesha baada ya mwaka likaonesha lina nini, lina udhaifu fulani. Kuna wasomi wanaweza kuhakiki swala hilo, wakauliza kwa nini, na wakawafahamisha umma kwa nini imetokea kitu kile. Sasa hii ni kuonyesha kwamba hawana watu nini, hawana ufahamu, na ufahamu wetu mwingi ni ufahamu wa barazani, tunaita ufahamu wa kimaskani. Sawa, ufahamu wa kimaskani sio ufahamu wa kitaaluma. Na ndio maana wakati mwingine utakuta hata wale watu wanaongea katika majali za siasa wakati mwingine ni watu wa kimaskani maskani, wa kibarazani barazani, sio watu wa taaluma ya siasa. Unafahamu? Sio watu wa taaluma ya nini ya siasa yenyewe. Utakuwa tu mtu kaka barazani kwa anapiga bla bla hizi na nini, anaonekana anajua kusema na anachukua kadi, anachukua nini nini, tayari kisha kwa nini? Kisha kwa mwanasiasa. Siasa ni fani. Siasa na somo. Tunafahamu jamaa? Sasa zama hiyo ni mfano tu. Mfano miduchu huyo. Sasa kuna mfano mwingine chungu nzima. Sasa kuviza akili za watu. Sawa? Kuviza akili za watu ndio zinoviza kila kitu katika jamii. Kuviza fikra za watu. Waangalia nchi, baadhi ya nchi, tukio likitokea pahala fulani tu watu pengine kama Ulaya, Ulaya nzima utaona wamereact masuala lile. Kwa nini? Kwa sababu uchambuzi upo, ufahamu wa mambo upo. Wana mashaka yao yote, lakini wanaweza kufanya hicho. Sawa? Na tunapata wanajua nini kinachotokea katika dunia. Sawa? Kwa kuna tofauti kujua jambo na kuwa una ujuzi wa jambo. Sawa? Sisi tunatakiwa tuwe nini? Waislamu. Tuwe wajuzi wa mambo, sio tunajua tu. Leo tukiulizana hapa sisi katika mfano mtaa wetu, tunaye mjuzi wa masuala ya Palestina, mfano mjuzi maki huyu tukamtegemea mtu anaweza akatupa taarifa njema za kitaalamu za Palestina. Kama sisi Waislamu tunaye? Hatupati. Tunaye anayejua matokeo ya Waislamu Filipino au wapi? Hata hawajui watu kama Filipino kuna nini, Waislamu wanaumizwa na nini. Pengine hata watu hawajui kama Filipino, hawajui watu kama hata Filipino pengine ilikuwa asili ya nini, ni Waislamu kabla hawajaingia Wareno, au sio? Sasa tutakwenda vipi katika hali kama hiyo? Kwa lazima jamii ikuze nini ili iwe na nafasi, lazima ikuze swala zima la elimu. Sawa, watu waweze kujadili vitu. Media hizi zisaidie watu.
Sasa hivi alhamdulillah kuna masuala ya internet haya pia, atajua watu wenyewe kukuza wai, tunasema kukuza ile consciousness, kukuza ile ufahamu wa masala. Sawa? Sasa ndio tutaweza kufahamu hizi nini tunatakiwa ndani ya Qur'an, lakini la sivyo sawa, tutakuwa ndo hatuwezi kuchukua nafasi katika jamii, katika ulimwengu wa Uislamu, tabaki hivi nyuma nyuma. Sawa. Baadhi ya nchi za Uislamu ilikuwa radio na TV ni vyombo vya nini? Ya dola zaidi, vinapiga kampeni ya dola tu, azungumze hata usikii vitu vyote. Hata kuna vita vinatokezea katika baadhi ya nchi za Kiislamu, hata hawa taarifa hazi nini hawatoi kabisa. Nyingine tu Saidi Rais katembelea wapi na nini katika nchi ikafungwa basi ndio. Lakini zile taarifa za Waislamu hupata mpaka urejee kwenye BBC na redio za nini za nje ndio unapata taarifa za ndani au za jirani. Sasa yote yani mapungufu ndio yanakuza, yanadumaza. Sasa sisi kama tunataka tuwe umma ambao una sadara uko mbele, lazima tukuze taaluma, lazima tukuze vile vile kuandika, lazima tukuze vile vile kuhakiki matokeo ambayo yanatokeza. Kwa nini limetokezea hili? Kuna kosa gani katika swala hili? Lazima tuwe ile na ile critical mind, lazima ipatikane, watu waweze kujua usahihi wa masala, uhakika ambao upatikane, watu waweze, kwa nini limetokezea hivi, kwa nini siwe hivi, na watu wafahamu vizuri, la sivyo tutakuwa hatuwezi kwenda mbele. Tumalizie aya zetu mbili katika sura hii, bado utangulizi huo na ziada katika darasa iliyopita. Awalam yasiru fil ardhi, aya nasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim wa kanu ashadda minhum quwwa wama kana Allahu liyajizahu min shay fi samawati wala fil ardi innahu kana aliman qadira. Sawa. Walau yu'akhidhu Allahu nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min daba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma fa idha jaa ajaluhum fa inna Allaha kana biibadihi basira. Hiyo ndio unasema ufungaji wa surati Fatir, kama ilivyofungwa. Sawa, imefungwa vyema kabisa, mrejeshe mtu afungue akili. Awalam yasiru, baada ya kuonekana katika aya iliyopita tumeona vipi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha, je, wanasubiri mpaka waone suna za alopita au sio? Waone vipi tumeangamiza? Basi ana Allah anambia awalam yasiru, hawatoki wakaona wakafaidika. Kutoka kuna hali faida nyingi, faida kuu mbili. Kutoka itibari, ukapata wewe ukapata mafunzo kwa wale, na unaweza ukatoka ukafaidika na masala mengine. Unapotoka hapa ukaenda pengine pale pengine pa biashara, umetoka pale sere yako nini, umefaidika kinini kibiashara. Lakini unaweza ukatoka pale pengine kuna kufaidika ukaona vipi watu wameishi katika jamii hizi. Sawa, hii ya itibari ya mazingatio. Sawa, watu vipi wameishi. Pengine ukienda ukaona magofu ya watu waliokuwa wameangamizwa, kabla umepata itibari. Ukienda wewe pengine katika nchi kuna taaluma fulani, umetoka hapo unaweza kuja Ujerumani, ukaenda kwa itibari ukajifunza mengi, watu vipi, teknolojia vipi wanayo, au sio? Vipi na mimi nitafaidika nayo? Takao ndio uzingatie, utoke na vitu vizuri, sio utoke hapo uende kule Uende Urusi ukirudi naona kwa Mrusi. Hiyo itakuwa ukupata itibari, umekuwa umepata kinyume. Umekwenda Urusi umekuja hapa na wewe huamini Mungu. Hapo hujaitabari. Sawa. Tufahamu kwa hivyo itibari kutoka sair, ima ufanikiwe kama kibiashara au upate nini? Upate durusi muhimu ambazo zitakusaidia katika maisha yako. Sawa jamaa. Tunapompeleka mtu akasome Japani, tunataka ende akafanye nini kule zaidi? Ende kibiashara au akapate fani? Taaluma, ndio itibari. Lakini akienda kama akija hapa kaja na mke tu wa Kijapani, hana lolote, tusafi jamaa. Tutamwangalia kwa sababu kaja na mke wa Kijapani, tutaona katutesa tu. Serikali imekula hasara, imempa pesa chungu nzima, akasome miaka yote, au sio? Alafu kubwa kaja nani? Ati kaja na mke wa Kijapani. Wewe umesoma nini? Hana. Na manake. Kwa itibari muhimu. Unatakiwa watu siru awalam yasiru, ja toke fayandhuru kaifa kana akibatu alladhina min qablihim, wakaona vipi ulikuwa mwisho wa watu waliopita kabla yao. Sawa. Kwa hivyo hiyo ndio anatuambia Allah. Kwa hivyo Allah anatuhimiza, anahimiza watu ala siri fil ardhi, kwamba waende katika watembee ardhini, bil qulubi wal abdan, kwa nyoyo na nini na mili yao. Kwa ajili gani? Ni itibari, kwa ajili ya kuweza kujifunza mambo, kuona, kuzingatia, sio ile mujaradi nadhar, sio kwenda kuenjoy tu. Katoka hapa mtu kenda likokwenda, kenda aone miti, apige picha za miti, apige picha za majumba marefu na nini, akuja anakuletea tu, niko wapi hapa Washington au niko Thailand, au sio? Kote kapiga picha kwenye nini? Kwenye metro, kwenye ile yale siku hizi yale ya mapembea ya juu kwa juu yale ya kwenda huku na huku, kapiga hoteli pana mavyakula na nini, basi la ghafla. Hii inamsema mtu ukienda haja hana kitu, kwani huko hali sana sana kule, kama hakuzingatia atalishwa na nini? Atalishwa kila kilichopo cha halali na haramu, atalishwa. Ihtibar. Kwa maana watu ndio wanapotoka. Mfano yule mtu yule Mpakistani alitoka akaenda Ulaya, sio wapi, akaenda kasoma katika vyuo vya mambo ya nuclear. Aliporudi ikawa yeye ndio nini? Kawa yeye ndio mwalimu wa nuclear Pakistan. Huyu ndio itibari. Sawa jamaa? Ale kaleta kwao vipi kutengeneza nuclear. Vile si ndio wanaita viwanda vya nuclear, kutengeneza mambo hayo kama silaha za nuclear na nini. Sawa. Sasa hii ndio itibari. Sasa wengine kinyume kwenda kwa sasa na mtu hapo na mtu hapo nampeleka Maka, akirudi kama akapiga picha na kupiga picha za nini kwenye mabasi, anapanda mabasi, anatafuta nguo ile, ananua ndani ya maduka, anapiga picha, anakuleta. Nataka angalau picha basi kama umepiga basi ulipiga katika hizo sehemu za ibada, au kama mtu umepiga, pengine mtu anataka ile kwa ajili ya taswir, kupeleka pengine kwa kama za msaada, apeleke ripoti. Sawa, unamletea picha wewe umepiga kwa nini?
Maduka ya biashara. Sasa unampelekea mfadhili anataka kuona unanua kiatu. Anataka kuona pale kwa kweli uko Mina, upige picha mbili, atengeneze watu watengeneze ripoti, taarifa mpelekee rasmi, mpatikane ya mengine. Sawa. Kwa itibari. Lakini hii tunasema lazima itanguliwe na nini? Na elimu musbaka katika jamii. Watu vipi watu wanaweza wakafaidika katika elimu? Ndio maana hata hii rila za hija zinahitajia hivyo kwamba zipate watu wafundishwe watu vipi watu wafaidike na nini? Na ibada ya hija. La sivyo watu wanaweza wakaenda wasifaidike. Akienda akaona kuna njiwa wengi, akanua mtama akarushia nini? Akanarushia kutwa yuko anarushia njiwa tu, anaona ndo anafanya njiwa Maka na ndo anarushia, anaona kama ndo kafanya jambo kubwa. Sasa utamkuta na ala, lazima watu wafundishwe nini, vipi kupata mafunzo, vipi kufanya itibari, taaluma. Sawa, ikra. Sawa jamaa, ikra. Na inapokuwa hii hamna, ndo kama tumezungumza mwanzo, ndo kwa mushkila. Sawa. Tujizame sisi wenyewe wakati mwingine tunajiongeza kiasi gani katika kusoma. Sisi ndo walimu, au sio? Tujitizame basi tunajiongeza kiasi gani katika kusoma, katika itibari kiasi gani. Kwa hivyo halal, tatizo la walimu linaonekana kwa nani? Kwa wanafunzi baadaye. Ikawa mimi mfano mwalimu niko nyumbani, mtoto wangu ninasomesha, lakini mtoto wangu hanioni hata kukamata kitabu nyumbani. Nikichukua kitabu changu cha darasa na kaa msikitini dakika mbili ya kiti pale, na ndo napiga kwanza, wanafunzi wanakuja nasomesha. Mtoto atapata itibari ya kusoma? Eh? Kweli atapata ile hamu ya kuona kusoma. Sawa. Leo mfano katika jamii, katika hamna mabooks au mavitabu, hamna maktaba makubwa katika jamii. Mfano fikiria katika jamii pengine haina maktabati, maktaba zile kubwa kubwa za kusomea watu. Utatoa wanafunzi gani? Wanafunzi wa mtihani tu, hutoa wanafunzi wa kusoma. Kwa tofauti bado kupata wanafunzi wa mtihani na wanafunzi wa kusoma. Utapata wanafunzi wa nini? Wa mtihani tu. Akisha anazingatia kufanya nini? Asome kwa ajili ya mtihani, sio kwa ajili ya kupata taaluma. Ndio maana zamani maskuli Mwalimu Hussein usiku kuna maktaba za skuli au sio? Na wanafunzi wanatakiwa wawe na wakati wa kufanya nini? Kusomea, kujisomea au sikweli? Tena sio ndio mdo wa zamani za zamani au sio? Mtu anapiga mtu mavitabu anasoma, shangaa. Leo kwa jamii zetu zama sehemu kubwa hizi sasa hizi nchi zetu zilizokuwa nyuma nyuma hizi za Kiafrika za hebu tazama na nchi za Kiislamu hizi zote vile vile kuna vyuo vikubwa chungu zima, lakini watu wanasomea shahada tu. Mmoja yuko nje katika nchi fulani, mwalimu wetu mmoja yuko nje nchi za Kiislamu za Kiarabu fulani, akwambia sisi wanafunzi wetu wana shahada tu. Hivi wanafunzi anataka shahada, so hataki vitu, anataka na hiyo ukifanya mchezo atainunua kwako kwa pesa. Kama utakuwa wewe mwepesi mwepesi pia atakupa nini? Atakufanya maarifa kwa pesa, hapasi mtihani, hata na shahada yake. Unafahamu? Sasa lazima kusoma. Kwa hivyo kutoka watu wanasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, watoke waangalie, wapate itibari. Na wajue kwamba Allah hakuna linalomzuia katika samawati wala fil ardhi. Sawa? Hakuna kitu hapo kinamzuia Allah kufanya jambo lake, ikiwa mbinguni au ardhini. Hakuna yeyote anaweza kumzuia Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya masala yake. Kwa nini? Kwa sababu innahu kana aliman qadira. Allah ni mwenye elimu na mwenye uwezo.
Kwa hapa tunajifunza vile vile, kama wewe unataka uwe na nafasi katika ardhi, lazima uwe na elimu, na elimu itakujengea nini? Kudra ya jambo. Sawa? Ikiwa wewe unataka kufanya jambo katika ardhi, hapo ndo nafasi yako, leta mabadiliko katika jamii, basi lazima uwe na elimu na nini? Elimu ndio itakujengea wewe kudra ya kufanya jambo. Elimu ndio inakujengea uwezo. Bila uwezo hauji pasi na nini? Au umeona uwezo unakuja pasi na elimu? Sawa. Mtu yote hata kama afanya biashara, anataka ili afanye biashara vizuri, lazima awe na elimu ya nini? Elimu ya biashara. Au sio? Lazima awe na japo ABCD ya ile jambo lake. Na ndio tunavyotakiwa. Si lazima tutumie mtu kwenda deep katika mambo. Kwa jambo lako unalofanya uwe na elimu nalo. Sawa. Kwa mvuvi uwe na elimu ya nini? Ya uvuvi, uweze kujua maji yanakwenda vipi, upepo unakwenda vipi, au sio chombo gani kinanifaa zaidi. Ndio elimu yako hiyo. Si lazima sasa uwe scientist katika yale, lakini uwe na nini? Na elimu ya kutosha katika swala ile. Ndio utakupata kudra, utapata uwezo. Utajua leo nitoka au sitoke, au sio? Kama huna elimu ya upepo utatoka. Utaenda baharini. Si utapigwa siku zote, utapigwa makofi tu baharini. Mabaharia wewe ndio ovyo ovyo jamaa. Ukiona tu ng'ombe leo hakutokeki. Kweli si kweli? Vile kila kitu lazima tuwe na. Tumalizie inshallah ya pili. Tufungie darasa yetu kwa iliyobakia dakika zetu hizi zilizobakia mbili. Walau yu'akhidhu Allahu nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Kama Allah anavyotupa sawa nafasi. Sasa walaiti Allah Subhanahu wa Ta'ala angekuwa anahesabu watu moja kwa moja bima kasabu. Sawa. Allah ingekuwa make anahesabu watu, anawachukua watu kwa yale mambo wanayofanya, madhambi wanayofanya, basi asingebaki ya kitu katika dunia hii. Ingekuwa Allah manake sio anatufanya nini? Anatufanya wepesi katika masala yetu. Anatupa nafasi. Sawa? Turejee, tutubie, tujisawazishe, tujisahihishe. Au sivyo? Katupa nafasi, toba ipatikana hapo. Sasa Allah anasema laiti ingekuwa sio hiyo kuachia watu, tungekuwa na sisi tumashadidia, tumekamatia vile kama wao sio wanavyotokera. Au sio? Sisi tunamkera Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa. Basi anasema Allah kama ingekuwa tunasina sisi tunachukua vile vile msimamo ile ile. Kama tumekerwa basi na sisi ndio hapo hapo, basi asingebakia binadamu katika dunia. Sasa hatuna kitu. Lakini Allah na nini? Anatupa nafasi, yuakhirum ila ajalin musamma. Anatupa nafasi watu. Sawa. Mpaka pahala. Sawa jamaa. Anatupa nafasi watu tutubie, turejee. Sawa. Watu wanafanya makosa. Hata viumbe vyote wakati mwingine si vinadhulumiana viumbe. Havidhulumiani. Hakuna ng'ombe anampiga ng'ombe mwenzake, kuna simba. Sasa ingekuwa hata yale si makosa yale. Sasa Allah ingekuwa anachukulia. Wanadamu tupa nafasi mpaka tupate nafasi ya kurejea vizuri na kadha. Lakini ikifika pahala khalas, tena hapa hapana mageuzi tena kwa mtu huyo. Allah hapa tena ndo anatukamata. Ndo ajali musama, muda tena ukifika pale inakuwa kama chupa lishajaa pale. Chupa umetia achari ya pilipili, chupa yenyewe ya kigae, alafu umejaza, alafu kaanika. Mtarajia nini? Itafanya nini mwisho? Itapasuka. Au sio? Ishaja vuke ndani. Sasa ndo ukiona watu wanakamatwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maana usha nini?
Tayari lisha plastic, kama plastic ile umetia kwenye ile dumu la plastic lishatuna. Khalas, tena hakuna hapo. Hawarudi nyuma tena. Allah ndo anachukua kwa adhabu. Na watu wote waliochukuliwa kwa adhabu jamaa, miji yote iliyoangamizwa, miji yote iliyoangamizwa, imeangamizwa kwa sababu ya makosa yashakithiri katika jamii. Hakuna mwelekeo wa kurudi nyuma. Tufahamiana, muda wamepewa muda, lakini hawakutumia muda wao vizuri. Tumeona jamaa, hawakutumia muda wa kurejea, bali wao istikbara ndio ilikuwa inakwenda fil ardhi wa makra sayyi, ndio ilikuwa imewachukua na izzatu bil ithmi. Kwa hivyo wakawa wanajiona kila kitu wao ndio wanaweza kufanya kila kitu. Sasa pale Allah ndo anakamata akhdha azizi muqtadir, anakamata vile kwa ukamato wa mwenye nguvu na uwezo asiyeshindwa. Sasa tena hapo ndo na miji tena pigwa matufani, ingia katika vita inasambaratishwa. Sawa, mafikira yanaporomoka. Licha ya vita, licha ya kedi zote walizofanya juu ya Uislamu, na hawezi kushinda makufari wakawashinda Uislamu hata siku moja. Haki hawezi kushindwa, haki inashinda tu, hata kwamba batili itachukua nafasi wakati fulani. Uone wewe kiasi gani makufari wako wanatamba na nini katika dunia, lakini ushindi ni lazima wa Uislamu. Inna jundana lahumul ghalibun, kama tulivyoona. Sawa. Lakini mwingine kama mkichelewa chelewa ndio itakuwa kwa hasara. Mtapata ushindi wenye nini? Baada ya hasara. Au sio? Wanadamu anatakiwa kusubiri hasara, anatakiwa makini kila wakati. Kwa lazima turejee katika dini yetu, tufanye vizuri na tufahamu nafasi yetu. Fa idha jaa ajaluhum fa inna Allah kana biibadihi basira. Anasema ikifika wakati wake basi Allah subhanahu wa ta'ala yeye na anawajua, anaona. Sawa, kwamba anaona nani katika hao anastahili kheri na nani anastahili shari. Kwa hivyo anawalipa watu kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa zile amali zao wamezifanya. Inshallah hii ndio Surat Fatir, na hapa toka tumekaribisha mwisho. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kwamba tumefanikiwa, tumeifahamu vizuri, na atujalie tuliojifunza tuweze kuyatumia kwetu sisi wenyewe na kwa wengine inshallah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam, wa jazakumullahu khair.